Habari, inakuwaje mtongo nguvu? Naitwa Costa Keys na hii ni Cawabe Media. Nipo na
Diameter Palette.
You already know, huyu ndo mwenye kidampa yake bwana. Nipo mitaa fulani hivi ambao nimeamua kutembelea kwa leo na tunataka tujue vitu vichache na vingi kutoka kwake. Kwanza mzee wangu, hongera, 2025 ilikuwa mwaka mzuri sana kwako.
Shukran sana kaka, shukran sana.
Okay, sawa. Tuanze sasa na Kidampa. Kwa nini Kidampa na si jina lingine?
Kidampa, sababu ya Kidampa ni kwamba niliamua tu kutumia neno fulani ambalo linaweza kila mtu likamletea utofauti, ambao ni neno ambalo lilikuwepo lakini watu wengi sana walikuwa walitumia. Kwa hiyo nikaona nikisema nitumie neno la kawaida ambalo kuumizwa kuna kufanyaje, nikaona utakataka sijui nini, nikaona tutumie Kidampa ambayo itakuwa tofauti ila ujumbe ni ule ule.
Sawa, Kidampa ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwa 2025. Kama msanii sasa ambaye ndo unakuja kwenye game, unaona nini mbele yako?
Kiukweli naona mambo makubwa sana mbele yangu. Naona mambo makubwa. Ndio maana hata baada ya Kidampa nadhani ndo tumerelease Moyo Mjinga. Yeah. Kwa hiyo kiukweli mwaka 2025 na tuseme kwamba tulikuwa ni mwaka bora sana kwangu, lakini naamini mwaka 2026 ni mwaka bora zaidi kwangu.
Sawa. Sasa umefanya Kidampa, ni ngoma ambayo pia ilikuwa inafungua milango kwako na ni ngoma ambayo pia imefanya vizuri by the way kwenye 2025. Kwa mtu ambaye ndo kwanza kabisa anamuona Diameter kwa mara ya kwanza, ni umeanza mziki lini nda mpaka umekuja kutoka na Kidampa? Movement zako za mziki ilikuwa lini?
Mimi mziki rasmi kabisa naachia nyimbo mara ya kwanza ni mwaka 2012.
2012?
Yeah.
Really?
Sure. 2012.
Sawa, just imagine from 2012 mpaka 2025 ndo kwanza kabisa mwanga huu hapa tunauona. Hebu can you imagine? Can you feel it? Hey, don't give up. Haya, 2012 mpaka 2025. Diameter, ni nini sasa ambacho labda umekipata kupitia Kidampa?
Kidampa nimepata vitu vingi sana kupitia Kidampa, vingi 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 ambavyo sio lazima kuviongelea sana. Lakini moja na yote unakuta nimepata connections, nimepata pesa, nimepata vingi yani.
Sasa nataka nijue kuna video clips ambazo zilitrendi ama zilisambaa mtandaoni, haswa TikTok kwenye Kidampa, ndo clip ambazo sometimes kwenye namna fulani hivi naweza nikasema ndo clip ambazo ziliboost pia ngoma. Sasa ilikuwa nini idea ya kwanza ya kwamba tufanye ile clip then tuiposti kama clip ambayo itaambatana na wimbo wa Kidampa kama kusupport na kupush ngoma ya Kidampa?
Ile clip ilikuwa ni wazo la director wangu. Na haikuwa kimepangwa kama content kama tunavyofanya au zinavyofanyika zingine. Ile ilikuwa ni show kabisa, ni show ilikuwa inafanyika Savana. Director wangu akasema huwa tunafanya kila Jumamosi, huwa tunafanya ile same show. Akasema leo tufanye show ambayo mimi nitadeal na, sito kurekodi sana wewe. Leo nitadeal na watu ambao wataimba vizuri na wewe ambao watakuwa na wameielewa nyimbo, ambao huwa wanaimba nyimbo vizuri. Basi katika ile kudeal na watu, maana unaweza kuta tunaweza tukafanya show tukairudia nyimbo mara tatu mara nne, tukaja kufanya nyimbo nyingine hivyo hivyo. Kwa hiyo katika ile hali akawa anachagua nani ambaye ndio bahati nzuri katika clip ambao akawa kashoot, tukampata Bibi Flora.
Okay. So idea ya kumshoot yule binti ambaye pia aliambatana na ile clip ya Kidampa ni ilitokea automatic ama ni idea ambayo ilikuwa imepangwa before?
Sijui tuwekaje, lakini ni ndio maana nikasema hapo kwamba director alikuwa amepanga kabisa kwamba leo nitashuti na watu ambao wanaimba na sisi, lakini hatukuwa imepangwa kwamba leo tutaenda kushuti clip na Flora. Sawa. Yeah. Kwa hiyo tulipokuwa tunafanya show, na ndio maana sio kwamba alishutiwa Flora peke yake. Nadhani zilikuwa challenge nyingi sana hiyo siku. Lakini ile siku tumekaa akasema bana kuna challenge, lakini kuna moja inaonekana kuna binti hapa imemgusa kuliko hata tunavyohisi sisi. Kweli kuipitia ile clip ikawa kweli clip noma.
Hii ndio make sense.
Yeah.
Sasa speaking of Kidampa, umekuja pia na project nyingine na ni project ambazo pia zinaonekana kufanana, the same sound, the same freestyle, the same una flow, ni kama zinalandana fulani hivi. Sasa nini ambacho unakifikiria zaidi ama uliwaza nini haswa kuja na Moyo Wangu ambayo inafanana na Kidampa?
Same sound, Nadhani no, havifanani. Ukichunguza vizuri havifanani. But ni aina yangu ya muziki.
Okay.
Ndio maana unahisi kwamba vinafanana, ila hiyo ni aina yangu ambayo nimekuja, aina yangu mimi ya muziki ambayo nataka kupita humo.
Okay.
Yeah.
Kidampa ni ngoma ambayo ilikuwa kuna namna kama inamlaumu ex, kuna namna kama mtu alitupwa na mpenzi wake ambaye alikuwepo naye kwenye mahusiano. Sasa umekuja na Moyo Wangu, na ndo swali langu limetoka hapo. Moyo Wangu nayo pia ni kama ina sound kumlaumu ex, yani kama inazungumzia mapenzi fulani hivi, mtu ambaye anaendelea kuumizwa, ametoka kuumizwa kule kwa Kidampa afu anazidi kulaumu moyo wake.
Basi ukichunguza vizuri ile ndio nalaumu moyo, lakini simlaumu muhusika mmoja.
Sasa yeah.
Yeah. Kidampa nilikuwa namlaumu mtu ambaye aliniona sio chochote akaondoka, baadaye akaja kurudi kwangu.
Okay.
Lakini Moyo Mjinga na ulaumu moyo wangu kwa sababu hautulii, unapenda unakuja unapigwa tukio unapenda tena.
Aha.
Unapigwa tukio unapenda tena. Kwa hiyo ninaongea na moyo kwa sababu moyo unapenda penda ovyo.
Okay.
Mtu akija una chap tu umeshapenda.
Kwa hiyo tuseme kwamba Moyo Mjinga ni project ambayo inakuja na mwendelezo wa Kidampa, right?
Inajitegemea.
Inajitegemea. Lakini idea imekuja kutoka kwenye Kidampa kwamba mtu ameshaumizwa, sasa tunaendelea kuja kwenye moyo ambao sasa mbona tena nimependa wakati nilishaumizwa huko.
Alafu huwezi amini tumerekodi Moyo Mjinga kabla ya Kidampa.
Aha.
Yeah.
Sure.
Yeah, ila tu ni arrangement ya nyimbo ambazo jinsi zilivyopangwa kwamba itaanza hii, itafuata hii, itafuata hii. Lakini haikupangwa kwa sababu hii itafuata mwendelezo huu utakuwa story inaendelea hapa. No.
Okay. Kwenye Kidampa na Moyo Mjinga, producer aliohusika kwenye Kidampa ndio huyo ambaye amehusika kwenye Moyo Mjinga, right? Sasa kuna namna, kuna mchizi fulani hivi ambaye alikuwa anajaribu kuangalia ile Moyo Mjinga, pia anajaribu kuhusianisha na ngoma ya Diamond ambayo inaitwa Nani. The same the way ambavyo ina sound ni kama ina sound ile Nani ya Diamond. Kuna namna labda mliwaza tu sample au tuangalie tu tuingie tu chop chop angalau ili ilete ladha fulani hivi ya classic melodies na vitu kama hivyo.
Huwezi amini, ndio maana narudi pale pale. Moyo Mjinga ilitangulia kurekodiwa hata kabla ya Kidampa. Na Kidampa pia imerekodiwa siku nyingi sana.
Okay.
Na kipindi inafanyika Nani pia nyimbo ilikuwa haijatoka, yani kipindi inafanyika Moyo Mjinga Nani ilikuwa haijatoka.
Okay.
Lakini nadhani kilichofanana pale, mimi mwenyewe kuna siku nilikuwa namwambia producer, ukisikia sound ya bass, nadhani sound ya bass, nadhani wengi wanafanisha humo.
Yeah.
Sound ya bass unasikia kama inakuja kwenye Nani.
Kumbe hata wewe ulishawahi kulifikiria hilo ukaliona.
Ya sio mimi nadhani, sio kila mtu alisha ya, lakini ina tofauti, ni sio kila kitu ila linafanania na bass la kwenye Nani.
Walishaliona hilo. Okay. Nani, okay. Sawa. So ni kitu ambacho pia kuna mtu alijaribu kuwaza akaona mbona kama kuna namna ina sound the same way. Sasa haujafikiria labda kwa mtu ambaye ndo unakuja kwenye game, mtu ambaye unajitafuta, mtu ambaye tayari umeshaanza kupata platforms kama underground, kufananishwa ngoma zako na mtu ambaye alishajipata haileti labda impact kwenye mziki wako kwamba mchizi mbona amekuja vizuri afu ameanza kukopi na vitu kama hivyo.
Hapana, nadhani kibaya mimi ningekopi melody na mada ya mtu.
Yeah. Yeah.
Ya huyo ningefanya hivyo nadhani kwangu ingekuwa kibaya sana kwamba leo naanza kumuiga Diamond kuimba, leo naanza kumuiga fulani kuimba.
Yeah. Yeah.
Lakini kwenye swala la instruments, nadhani ukisikia hata nyimbo za Diamond kuna vitu vingi unakuta vinafanana na vitu vya Nigeria, utakuta fanana kwa sababu naamini hakuna kipya sasa hivi.
Okay. Yeah. Yeah, for sure.
Utakuta umefanya wewe umefanya kwa idea yako, lakini kesho unakuja unakisikia kinafanana na kitu fulani. Ila ningekuwa nimemkopi mtu kuimba au nimekopi melody sehemu, nimekopi nani, hiyo nadhani ndio ingekuwa mbaya sana kwa upande wangu.
Yeah. Okay, kwenye issue ambayo uliona pia mapema kabisa kwamba melody kama inakuja ya big afu ya kwetu pia kama ina sound the way, hamkuwaza labda kwa sababu ni underground, lakini ni msanii ambaye pia umeshachipukia sasa, hamkuwaza labda ngoma yetu inaweza ikashushwa, ujue vitu vya kufanana kufanana hivi, mambo ya copyright na vitu kama hivyo, hamkwenda mbali mkafikiria kuhusu hicho kitu labda?
Ndio maana narudi ile bass ina kwa kusikia ukisikia lakini ina tofauti.
Sio yenyewe ila imesound the same. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Anyways, nikupe mashavu ya kutosha kwa sababu mwaka 2025 ulikuwa ni mwaka wa blessing sana kwako na ulikuwa ni mwaka ambao pia umefungulia mashavu. Kwa wewe msanii ambaye umekuja umepata shavu na vitu kama hivyo, tumeona kuna wasanii wengi ambao walishai kuja na hit songs na vitu kama hivyo, wakatoa hit songs moja wakapotea. Kuna akina Garaton, kuna akina alitoa Mwaka Wetu, yeah, anaitwa nani msanii huyu? Alitoa Mwaka Wetu, tulifungua ngoma yake ilikuwa inafanana na Dayo, yeah. Sasa kwako wewe Umejiandaa vipi na huo upepo? Kwa sababu pia tumeona ni wengi ambao wametoa hit songs, wametoa ngoma zika trending, ngoma moja chupa moja likatoka, afu baada ya kazi nyingine zimebuma, hawajaenda sana.
Nadhani nirudie kusema leo tumejipanga na tuna mawe ya kutosha, yani ya kutosha kweli kweli.
Okay. Okay.
Ndio maana hata unaposikia kama umepata sikio vizuri kusikiliza Moyo Mjinga na Kidampa, unaona kuna hatua imetoka hapa inaenda hapa, sio inarudi nyuma.
Yeah, for sure.
Yeah. Kwa hiyo baada ya Moyo Mjinga, baada ya project zote ni mawe.
Sawa, kwenye mziki wako sasa, kwenye movement na harakati za kufanya mziki wako, kitu gani labda ambacho kiliwahi kukukata tamaa, yani kukukatisha tamaa, kikakukata kabisa ukasema mbona mziki naufanya ni kama hautoki, tunaufanya kama na force na vitu kama hivyo, kikapelekea wewe kufeel kama unataka kukata tamaa fulani hivi?
Uongo zambi, sijai kukata tamaa.
Haujawahi kukutwa na kitu labda ambacho kina kudisappoint ama kukufanya wewe mziki wako ufeel kama hapa niachane na hii kitu?
Hivyo vitu vipo sana, lakini sio vya kunikatisha tamaa.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Yani changamoto zipo kwenye kila engo. Tushakutana sana changamoto nyingi sana sana sana.
Yeah, for sure. For sure.
Nadhani ukiangalia kupiga hesabu ya mwaka 2012, kumbuka hiyo 12 nimekwambia ndio mwaka ambao mimi na release nyimbo yangu ya kwanza, sio mwaka ambao nimeanza mziki.
Yeah.
Yeah, kwa sababu mtu anaweza kuanza leo akwambia mimi msanii, lakini akawa hana nyimbo ndani na mwaka mzima yeye anapambana na mziki.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo,
Kwa hiyo piga hiyo miaka mpaka leo, nimekutana na changamoto nyingi sana, lakini nilishajiambia, hata mamangu alishaniambia kukata tamaa peke yake ni dhambi.
Nidhamu.
Yeah.
Safi sana. Kwa Diameter sasa, ambaye sasa hivi ni msanii, una project zako na vitu kama hivyo, DM pia zinaingia. Ushapata management ama toka umeanza kufanya mziki wako kipindi hicho ulikuwa na management tayari?
Yeah. Namshukuru Mungu.
Ipo. Mipango ikoje sasa kwa 2026? Kwako wewe sasa hivi kwenye upande wa mahusiano, ni situation gani ambayo ulishawahi kuipitia ukiwa na mpenzi wako ukaona kabisa nipo kwenye mahusiano lakini hapa hatutoboi?
Ni story ambayo niliimba, yani ile Kidampa, story yake ile ndio ilionifanya nikasema kabisa hapa babake hapa chuma chuma hatuwezi kuondoka.
Yeah. Hatuondoki, hatuendi popote.
Yeah, yani ile ilikuwa noma sana kwa sababu hiyo siku, acha nikatishe tu. Hiyo siku nilikuwa narudi zangu nyumbani baada nilimpeleka mtoto hospitali alipokuwa anaumwa, nikarudi zangu nyumbani. Siku narudi sasa kwenda kumuona. Nilipoenda kumuona pale ndo nakuta binti yupo ndani na mshikaji mwingine. Alafu nagonga mlango kimya, nilipogonga mlango kimya, nakuja kufungua mshikaji yupo kifua wazi. Alafu namna gani hivi ananipa maneno fulani hivi ya shombo sana. Alafu akatoka yule binti akaja kukandamizia msumari kwamba alichokiongea mshikaji kiko right kabisa na mimi ndo namalizia sasa. Ile siku niliumia sana. Ya, ile siku baada ya pale ujue alikuwa anafanya matukio mengi sana, lakini kwa nasema kila mahusiano yana changamoto zake.
Sure.
Lakini ile siku ndo nikasema nitakufa hapa, hatuwezi kuendelea.
Noma sana. Sasa kwenye story kama hizo za mahusiano na mapenzi, kila mtu likimkuta tukio kama hilo huwa anajiapiza. Wewe ulijiapiza nini kupitia hilo tukio?
Kwenye mapenzi siwezi kujiapiza bro.
Kusema kitu chochote kwa mapenzi huyu bwana kwamba siwezi nikapenda sasa hivi.
No, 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 no. Nilisema tu kuna mwingine atakuja na unaona mwa mjinga kwamba moyo wangu mimi naulaumu kwa sababu siwezi kujiapiza. Leo utapenda hapa nitaumia, kesho atakuja mwingine nitapenda tena, anaweza kuchukua hata siku mbili.
Okay.
Yeah, kwa hiyo siwezi kujiapiza kwenye mapenzi mimi.
Da, sawa. Sasa wewe umeweka zaidi kwenye upande wa kuumia. Umefikiria labda kuja na track songs ambazo zitakuwa zinahusu mambo mengine na vitu kama hivyo, ama piano na vitu kama hivyo, labda watu wachangamke?
Zipo.
Zipo.
Zipo, yani na package ya kutosha ndani zipo. Yeah.
Sawa. Speaking of Bongo Flava, ni mziki ambao pia unafanya vizuri na wewe unafanya mziki. Hizi harakati labda kwa familia yako zina support, kwa sababu zamani au kuna baadhi ya familia huwa hazisupport harakati. Vipi kwa upande wako kama mtu ambaye unafanya mziki?
Mimi pia kipindi naanza muziki ilikuwa ngumu sana kwa upande wa familia yangu, ngumu kinoma noma, kwa sababu pia nilikuwa nasoma, unajua mimi nimeanza muziki nasoma, yani ilikuwa ngumu sana, lakini namshukuru Mungu nimemaliza shule. Wazazi mwisho wa siku waka bless yani taratibu walianza ku bless ninachokifanya. Nakumbuka nilishinda kwenye mashindano Kipindi kile Feruzi walikuja Tabora kwenye mambo ya ukimwi kipindi kile.
Yeah.
Ya, kwenye yakaletwa mashindano pale shuleni ya mambo ya watu kuimba kuhusu ukimwi. Ya, pale nilifanya vizuri. Ndo pale yani nilikuwa nafanya fanya wazazi wana mind, lakini kuanzia pale wazazi wakaona okay, kumbe kuna chochote tunaweza tuka kumbe mtoto ana kitu fulani.
Kwamba tuache atukomi. Okay.
Kwa hiyo kuanzia pale wakaanza kunionyesha direct kwamba sasa tunakubali ufanye. Lakini walianza yale kunifokea fokea kinikuta nani, ikaanza kupungua. Lakini mwisho wa siku nimemaliza nani, wakani bless bana, it's okay bana, fanya unachokifanya, sisi kwa moyo mmoja tunakuombea Mungu akukunjulie, akufungulie milango yako, iwe heri kwako.
Sawa, upande wa mafanikio sasa, Kidampa imefanya vizuri 2025. Mafanikio yako vipi ama imeingiza nini kwa upande wa maisha yako mpaka hapa tunapoongea?
Nadhani nishalijibu hilo.
Okay.
Ya, nimepata vingi sana na, ya, nimepata vingi sana.
Okay.
Sana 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 sana, namshukuru Mungu kwenye hilo.
Okay.
Japokuwa siwezi kuvielezea vyote, ila nimepata vingi sana kwenye Kidampa.
Okay. Inasemekana pia wasanii wakubwa ambao walishajipata, kuna namna mkiwacheki wasanii wadogo wadogo ambao ndo mnajitafuta ma underground, kuna mivimbo na vitu kama hivyo. Kwa kweli labda ulishai kumdm msanii kwanza, mmoja msanii ambaye yupo kwenye A-list ama wasanii ambao wapo kwenye top chat?
Sijawahi kumDM msanii, lakini tunakutana studio, tunakutana sehemu mbalimbali ya. Na nikisema wanavimba siwezi kuwazungumzia, labda kwa wao, kwa waliosema hivyo ina maana walishakutana na situation kama hizo. Lakini kwa upande wangu mimi siwezi kusema hicho kitu kwa sababu sijawahi kukutana nacho.
Okay.
Wasanii wote mimi nikutana nao ni fresh, tunapiga story panapohitaji story, panapohitaji msaada nitauliza, nitajibiwa. Kwa hiyo sioni kama kuna mtu ambaye kwangu ananivimbia. Huenda wale wanaosema hivyo labda walishakutana na kitu kama hicho.
Okay. Sawa. Kwa msanii ambaye sasa umeshafikia kwenye piki ambayo unataka ufanye makubwa zaidi, unatamani kitu gani hasa ambacho ukitengeneze ama ukifanye kama legacy kwenye muziki wa Bongo Flava?
Mengi. Mengi sana. Lakini pia natamani hata sisi siku moja nikawakilishe kwenda kuchukua tuzo kubwa kubwa.
Okay.
Yeah.
Msanii gani hasa labda ambaye anakuinspire kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava?
Kaka, hilo la kujificha hilo ni
Kila mtu anakuwa na idol wake.
wako wengi sana.
Kila mtu anakuwa na idol wake.
Yeah. Wako wengi sana wana inspire kwa kweli, wengi wengi sana.
Yeah.
Lakini top ni top ambaye na inspire kwa ukubwa sana ni Diamond Platnumz, sio kwenye mziki tu bali hata kwenye maisha mengine binafsi.
Okay.
Yeah. Lakini wengine wote sio kwamba ni kusema Diamond ndio wengine hawanipi inspiration kwenye vitu vyao.
Yeah.
Kila mtu ana kategoria yake bana, huyu unafuatilia kwenye hiki, huyu yeah.
Of course, of course.
Iko hivyo.
Okay. Na wanasema kwamba unavyoianzisha safari lazima sasa ujiandae kwenda kuitua, si ndio? Kwako wewe umejiandaa vipi kukabiliana na challenge ambazo wanakutana wasanii wakubwa wakubwa kama akina Diamond Platnumz, akina nani au wasanii ambao wapo kwenye top charts?
Mimi naamini challenge inapokuja ndio uwe inakueleza upambane nao vipi.
Yeah.
Yeah. Ndio maana tunarudi, nimeanza 2012 mpaka leo 2025. Uliniuliza swali moja hapo, changamoto gani ambazo zilikuja zikakukatisha tamaa? Nikamwambia zipo, lakini naamini changamoto inapokuja wakati huo ndo unapata nafasi jinsi gani ya kupambana nayo. Kwa hiyo hata huko hizo kubwa zitapofika, ukiona Mungu anakupa changamoto kubwa, ujue una uwezo wa kupambana nayo. Kwa hiyo zitapofika, nimejiandaa vizuri, tuzije tu na tutapambana nazo vizuri.
Okay. Sawa. Huwa unasoma comment?
Yeah, nasoma.
Aina gani ya comment ambazo huwa zinakuboa?
Hamna comment ambayo inaniboa.
Namna ambazo zinakuboa.
Kila comment inanijenga.
Okay.
Yeah, yani kila comment nayoipitia kwangu mimi inanijenga.
Okay.
Iwe mbaya, iwe nzuri, iwe aina yoyote ile. Kwangu mimi ni naichukuliaga positive, kwa sababu kuna mtu anakuambia hata kichaa, wewe unaweza kesi ni kichaa, lakini anaweza katoa neno ambalo ukikaa kwa chini ukilifikiria vizuri linaweza likakusaidia.
Kwenye Kidampa ni ngoma ambayo watu wengi sana wameipenda. Na by the way wewe unaweza ukawa ni moja kati ya shabiki wa ule wimbo. Kwenye kila wimbo kuna mtu wa sehemu yake ambaye amechagua kwamba yes, hii ni sehemu ambayo ime make sense ama imefanya vizuri sana. Wewe ni sehemu gani ya wimbo wa Kidampa uliipenda sana?
Ni ile ile ambayo ilihit.
Ile hii.
Yeah, mimi naipenda nyimbo nzima, lakini kwa nani ni ile ile sehemu ambayo ilianza kufanya challenge, ilianza kufanya vizuri.
Yeah, of course lazima. Okay.
Yeah.
Moyo wangu ni wimbo ambao umekuja sasa. Ulikuwa na hisia gani wakati uko unaandika hiyo?
Nilikuwa na hisia nilizokuwa nazo pale ni zile zile. Mimi najizungumzia mimi hapa. Mimi siwezi nikitendwa leo siwezi kuacha kukaa bila kupenda. Yaani kesho napenda. Nikipigwa tukio ndo nawaza naanza kule. Ndio maana kwa hiyo nilikuwa naandika huku najifikiria mimi, mimi kweli ni miayusho. Huu moyo wangu kweli miayusho. Kwa hiyo nimepigwa tukio leo, kesho siku tatu siku nne nina mtu mwingine. Leo kwa hiyo huu moyo kuna haja naweza nikakaa nikaandika, kuna watu wengi wa design kama ya kwangu tunaweza. Kwa hiyo nikapiga ile hesabu ya watu nikasema tupite na wazo hili hapa. Tulaumu tu moyo, hamna haja ya kumlaumu ex wangu wala kumlaumu nani. Chanzo cha huyo ex mpaka tunaachana ni huu moyo ambao nilionao.
Okay.
Yeah.
Sawa. Klipu zako za challenge kuna namna kama huwa zinabamba hisia za watazamaji. Kwenye Kidampa kuna binti ambaye alikuwa analia ndo alisambaa sana, lakini pia kwenye Moyo Wangu kuna clip ambazo zimekuja, kuna watu wanalia sana, wanalizwa. Yaani kuna watu wamekula matukio sana kiasi kwamba wakisikia kidogo tu zile nyimbo yani wanaanza kububujikwa tena. Huwa ni watu ambao wameandaliwa au inatokea immediately? Apart from ile ya kwanza ambayo ilitokea kama watu ambao walikuwa wanaangalia na tukashuti akapatikana mtu mmoja. Hii ya pili imekuja ni idea kwa sababu ilienda ile ya kwanza, tufanye kama tulivyofanya ile ya kwanza.
Okay. Hii ni idea ambazo huwa tunafanya kwenye